Jina langu Prince Emmanuel. Niko Malawi kutoka mwaka 2019.
Prince Emmanuel huyo akizungumza akiwa kwenye kibanda chake cha King Chapati, huku akikaanga chapati na kijana mwingine akisukuma chapati. Akichanganya lugha ya Kiswahili na Kifaransa, mkimbizi huyu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC anasema alifika kambini hapa Dzaleka nchini Malawi mwaka 2019. Baada ya kufika hapa, changamoto za nyumbani na fursa kambini vikawa fursa kwake.
Nilitafuta kazi juu nisaidie wazazi wangu. Nilipata bahati ya kujifunza kupiga chapati. Wakimbizi pia na wenye nchi wanapenda chapati. Hii duka yetu ndio ya zamani kupiga chapati hapa kambini. Kila mtu anapendaga King Chapati.
COVID-19 na sasa vita ya Ukraine ikaongeza bei za malighafi yake ambayo ni unga na mafuta.
Na vitu kupanda ni shida kwetu sana. Kilo moja inatoka ku 300, lita moja ya mafuta kutoka ku 700 mpaka ku 2600.
Gharama ya unga iliongezeka kutoka dola senti 30 hadi dola senti 90, ili hali lita moja ya mafuta ilipanda kutoka dola senti 68 hadi dola 2 na senti 50.
Na kwa hiyo tukapunguza unene wa chapati na pia tunatia mafuta kidogo kidogo sana. Watu hawana pesa kambini, tuliona tukipandisha chapati, unene ya chapati, tuliona watu hawatauza, watakimbiza wateja. Lakini wakilia yetu hawafurahi sana kwa gisi tulipunguza mkono wa chapati, gisi tulipunguza chapati. Tulikuwa nawaambia hakuna gisi, tuliona tufae vile juu basi tukimbie.